Juu ya matukio ya mauaji yanayotaka kuanza kuzoeleka katika mikutano ya vyama vya siasa kwa sasa nchini, mara baada ya kukutana na viongozi wa muungano wa klabu ya waandishi wa habari Tanzania UTPC pamoja na wadau wengine wa sekta hiyo. Awali akizungumzia suala hilo, katibu wa jukwaa la wahariri wa habari Tanzania Neville Meena alisema kuwa hili ni tukio la kwanza la kuuawa kwa mwandishi wa habari akiwa kazini toka kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika na mapinduzi ya Zanzibar, na haliwezi kuvumiliwa, na kulitaka jeshi la polisi kukomesha vitendo vya mauaji ya watu na kueleza kuwa wanaua na vitu vizito kwa kuwa itafika siku watapoteza maisha watu wengi zaidi, na kuelezwa kuwa wameuawa na vitu vizito.
Mkutano wa waandishi wa habari na RPC jana asubuhi unatupa mashaka kwamba unawezekana ndio kilichofanyika kule katika tukio kule Mufindi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba imekuwa ni bahati mbaya kwamba hili limetokea katika nchi ambayo tunadhani kwamba ina demokrasia ya hali ya juu, katika nchi ambayo tumekuwa tukipiga kelele kwamba ni nchi ya amani na ulinzi na usalama wa hali ya juu, katika nchi ambayo tumekuwa tunasema kwamba uhuru wa habari umekuwa.
Mwandishi huyo wa Channel 10 Daudi Mwangosi wa kituo cha television cha Channel 10 mkoani Iringa ameuawa Septemba 2 wakati askari wa jeshi la polisi mkoani Iringa wakiutawanya wafuasi na viongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema waliokuwa wakifanya mkutano wa kisiasa katika eneo la Nyololo wilayani Mafinga mkoani Iringa, likiwa ni tukio la pili kutokea katika kipindi cha wiki mbili ambapo mtu mwingine mmoja aliuawa wakati maandamano ya Chadema mkoani Morogoro. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Semvua Msangi, Channel 10.
Chama cha waandishi wa habari mkoani Mara MRPC kimeungana na wadau wa sekta ya habari nchini kulaani mauaji yanayodaiwa kufanywa na jeshi la polisi mkoani Iringa dhidi ya mwakilishi wa Channel 10 mkoani humo Daudi Mwangosi, wakati polisi wakizuia maandamano ya wafuasi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema katika eneo la Nyololo wilayani Mufindi. Mwandishi wetu Mabere Makubi ametutumia taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoani Mara Emmanuel Bwimbo pamoja na mhariri mwandamizi wa zamani wa gazeti la The Guardian ambaye pia ni mwanasheria kujitegemea Juma Thomas wanazungumzia jinsi walivyoguswa na kifo cha mwenyekiti huyo wa klabu ya waandishi wa habari mkoani Iringa marehemu Daudi Mwangosi.
Kwa kweli nimesikitika sana, na hii inaonyesha ni jinsi gani jeshi la polisi sasa limeshindwa kuthamini mchango wa waandishi wa habari. Na mimi nitoe wito kwa serikali. Serikali sasa inatakiwa kuunda tume huru ya kuchunguza vifo vya raia wasiokuwa na hatia vilivyosababishwa na jeshi la polisi.
Lakini sasa kinachoonekana ni kwamba kunaanza kuwa na kautamaduni ka polisi kutumia risasi za moto dhidi ya watu, ambayo mimi naamini sio kacha nzuri. Sio kacha nzuri kwa amani ya nchi, sio kacha nzuri pia kwa utendaji mzima wa jeshi la polisi.
Jeshi la polisi lazima libadilike katika mfumo wake wa utekelezaji wa majukumu ya kazi, isitumie nguvu kubwa sana katika kutekeleza majukumu yao. Kama uwezo ama mafunzo hayajitoshelezi, basi wajaribu tena kwenda darasani wapewe mafunzo zaidi ili waweze kutekeleza majukumu yao ya kazi ya kila siku.
Hivi ndivyo wadau wa sekta ya habari na waandishi wa habari mkoani Mara walivyoweza kutikiswa na kifo cha Daudi Mwangosi. Mimi ni Mabere Makubi, Channel 10, Musoma, Mara.
Na tuelekee mkoani Dodoma ambapo tunaeleza chama cha waandishi wa habari mkoani humo yani CPC kimelaani vurugu zilizosababisha kifo cha mwandishi wa habari wa kituo cha Channel 10 marehemu Daudi Mwangosi na kutaka kuundwa kwa tume huru kuchunguza mauaji hayo. Kutoka Dodoma, Kuringe Mungi ametutumia taarifa ifuatayo.
Akitoa tamko kwa niaba ya waandishi wa habari wa mkoa wa Dodoma, katibu wa CPC na mwandishi wa gazeti la Mwananchi Bwana Abel Chidawali amesisitiza kuwa waandishi wa mkoa wa Dodoma hawakubaliani na taarifa za polisi kwa kuwa zina lengo la kuficha ukweli.
Katika hili tunaomba iundwe tume huru kuchunguza, kwani haiwezekani wanaotuhumiwa ndio waunde tume, wanachunguza na wanatoa majibu wao. Kamwe hatutakuwa na imani na majibu yao. Katika uchunguzi huo tunapenda ukweli uanikwe hadharani ili wahusika, kama ni polisi au ni Chadema au wananchi, wachukuliwe hatua kali za kisheria na Watanzania wajulishwe.
Pamoja na kutoa pole kwa wafiwa kufuatia kifo hicho, waandishi wa habari mkoa wa Dodoma wamehoji juu ya nia ya polisi kuzuia mikutano ya vyama vya siasa na ni kwa nini haijawahi kutokea kuuawa kwa kiongozi wa chama badala ya kuuawa kwa watu wasio na hatia.
Kimsingi hatuwezi kuingilia wala kubeza kazi nzuri inayofanywa na jeshi letu la polisi, lakini tusichokubaliana nacho Ni ubabe na matumizi ya silaha ambayo hayajaweza kusaidia wakati wowote yanapotumika, zaidi ya kuacha maumivu na kilio, huku wakigeuza ukweli kuwa ni uongo.
Mnamo jana majira ya saa 10 alasiri, marehemu Mwangosi akiwa anatimiza wajibu wake katika uzinduzi wa tawi la Chadema katika kijiji cha Nyororo, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa, alifikwa na umauti baada ya kuzuka kwa vurugu baina ya polisi na wafuasi wa chama hicho. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.